Yes bana, mambo ni aje, mambo ni vipi? It's your boy Gadwise, ni Hustle Kivutio. Karibu sana kwenye Info Package, mahali pekee ambapo unapata nafasi ya kupata habari na stori zote kali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha umesubscribe, then like, comment na kushare kwenye Info Package channel YouTube, pale mjini Instagram napatikana kama Godwise_Hustler. Pita pale pia itakuwa ni kizazi kabisa, kwa sababu utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza ambao wanapata zile stories ikiwa bado kali, lakini pia za moto. Game ya Bongo Flava ina vitu vingi sana ambavyo inabidi uvijue. Sometimes kuna vitu vinakupita kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. So leo nimekusogezea moja kati ya comment kutoka kwa wadau wakubwa kabisa mziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia producer Mr. T-Touch ambaye ametengeneza midundo mingi tu, na miongoni mwa midundo ambayo imebaki katika historia ya mziki wa Bongo Flava ni pamoja na ile ngoma ya Maisha na Muziki kwake Darasa, ambapo Mr. T-Touch aliweza kuhusika vizuri kabisa katika production ya ngoma ile. Lakini pia amefanya kazi na artist kibao tu kutokea Tanzania. Tunafahamu wamefanya vizuri na ngoma zao ni hit na tumeweza kubeng nazo kinoma noma. So Mr. T-Touch bwana ameandika kupitia Insta story yake kitu fulani hivi ambacho mimi nadhani tupeane, alafu tujaribu kushare kwenye comment kwa nini yeye kimempelekea kuandika hivi. Na nukuu, Bongo Flava inaendeshwa kwa unafiki sana. Miaka na miaka wale wenye tulikuwa hatuwezi unafiki tulitumia nguvu kubwa sana ya kazi at least kufikia malengo. Upcoming artist and producer, ushauri tu, kama unaweza unafiki na fitina ufanye, kama hauwezi piga kazi kweli kweli. Yes, huu ni Mr. T-Touch, producer mkubwa kabisa kutokea game ya Bongo Flava, anatuambia kwamba game ya Bongo Flava imejaa na unafiki na sometimes inabidi utumie nguvu kubwa sana kwenye kazi ili uweze kufikia hatua ama kufikia malengo yako, lakini kama unaweza unafiki na nini fresh, wewe ishi nao. Wewe unadhani nini ambacho kimempelekea Mr. T-Touch kuandika hii? Kwanza, unakubaliana na kile ambacho Mr. T-Touch ameweza kukifanya, kudai kwamba game ya Bongo Flava ina unafiki, lakini pia nini ambacho kina msukuma yeye kuweza kufanya hivi? Pengine nini tukifanye ili kuhakikisha kwamba game yetu Bongo Flava inakuwa sehemu salama bin salmin? Dropisha comment yako hapo, itakuwa ni kizazi kabisa. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Isho boy Gervais, ni Hustle Kivutio. Hii ni Info Package pale mjini Instagram napatikana kama godwise_hustler. For now sina la ziada, stay safe, I'm out.